Mwongozo wa kujifunza Biblia, Mei 21, siku ya Jumanne. Hadi nasema hukumu imekuja. Linganisha Danieli sura ya 7 aya 9 na ya 10 na Ufunuo sura ya 14 aya 6 na ya 7. Kuna ufanano gani kati ya vifungu hivi viwili? Hukumu ni mada muhimu katika Biblia nzima, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, ikiwa jema au likiwa baya. Mhubiri sura ya 12 aya 14. Yesu alielekeza wasikilizaji wake kwa wakati ujao wa hukumu, ambapo kila neno lisilo maana wanalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Mathayo 12:36. Mtume Paulo anaongeza, Mungu atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya mioyo. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 aya 5. Mjumbe wa kimalaika alimwambia Yohana, saa ya hukumu yake, yaani Mungu, imekuja. Ufunuo 14 aya 7. Soma Ufunuo 22 aya 10 hadi 12. Yesu atakaporudi, ni nini hatima ya wanadamu wote? Ni tamko gani la wazi linalotolewa kwa Yohana? Kwa kuwa Kristo anakuja kutoa thawabu zake za mwisho, lazima kuwe na hukumu kabla ya hapo, ili kuonesha ni nani atakayepokea thawabu gani atakapokuja. Kristo atakaporudi, hakuna nafasi ya pili. Kila mwanadamu amekwisha pata taarifa za kutosha kufanya uamuzi wake wa mwisho usioweza kubadilika kwa ajili ya au dhidi ya Kristo. Soma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 25 aya ya kwanza hadi aya ya 13. Kwa nini Yesu anahusiana kwa namna tofauti na makundi haya mawili tofauti ya waamini? Kazi ya upelelezi ikiisha, wakati kesi za wale ambao katika zama zote walikiri kuwa wafuasi wa Kristo zitakapokuwa zimechunguzwa na kufanyiwa uamuzi, ndipo na ni hadi hapo ndipo kazi ya upelelezi itafikia kikomo na mlango wa rehema utafungwa. Hivyo katika sentensi moja fupi, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Tunachukuliwa na kupitishwa katika huduma ya mwisho ya Mwokozi hadi wakati ambapo kazi kubwa ya wokovu wa mwanadamu itakapokamilika. Hatuhitaji kuogopa hukumu. Kupitia Kristo tumepata msamaha, tumepata uhuru kutoka hatiani, tumepata nguvu ya kuishi maisha ya matakatifu na ushindi wa mwisho ni wetu. Hii ni Mei 21 na mada inasema hukumu imekuja. Katika siku ya Jumatano tutajifunza mada inayosema habari njema ya patakatifu pa patakatifu. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ndiyo tunafikia tamati ya somo ya tafakari ya mwongozo wa kujifunza Biblia siku hii ya leo. Endelea kufuatilia masomo haya yanayokujia kila siku. Endelea kujiunga nasi ili upokee mibaraka hii. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.